Serikali imewataka wakuu wa mikoa na wilaya zilizopo pembezoni mwa nchi jirani kufanya operesheni ndani ya siku 7 ya kuondoa mifugo iliyoingia nchini kinyume cha sheria. Uamuzi huo wa serikali umeenda sambamba na kutaifisha ng'ombe 1325 zilizopigwa mnada jana baada ya mifugo hiyo kuingia nchini kutokea nchi jirani ya Kenya na kufanya uharibifu kwenye hekta 10,000, hivyo kusababisha uharibifu wa mazingira pia. Ng'ombe hao walikamatwa wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro baada ya msako kubaini ng'ombe 6,000 kuingia nchini kinyume na sheria na magonjwa ya wanyama. Waziri Mpina ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wadau wa ufugaji wa kuku na ndege wanaokutana kujadili fursa na changamoto zinazokabili biashara hiyo.
Lakini tukaweza kuwakamata ng'ombe 1325. Ng'ombe hao nikaamuru tuwataifishe kama serikali, na tumewataifisha na tunatangaza mnada leo kwa ajili ya wale ng'ombe wapigwe mnada wauzwe, kwa sababu pia hawakuweza kubainika kuwa na mwenyewe katika eneo hilo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtandao wa wafugaji wa kuku ameiomba serikali kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda vya kusindika mazao na vyakula vya mifugo hiyo ili jamii ya ndege hiyo iweze kupata vyakula vyake.
Imepiga marufuku mwaka jana na hiyo marufuku inaendelea. Ni mainly sio kushindani, swala la ushindani ni muhimu zaidi ni ugonjwa inaweza ikaingia kwenye nchi yetu.
Inaweza kuwa Tanzania inakadiriwa kuwa na kuku wa kienyeji milioni 37.4 na kuku wa kisasa milioni 34.5.